Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Naam, ndugu mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Ni hakika Mungu anahitaji mashujaa hodari watakaosimama na kuisema kweli bila kuogopa, kama jinsi ambavyo Yeremia alivyosimamia neno, kama wimbo uliokutangulia hapo nyuma. Basi karibu tena kwa nafasi nyingine hii tena ya somo la 73 ambalo Mungu na mbingu takatifu zimeamua kukaa kimya na kuruhusu tuweze kulitoa. Ni somo namba 73 linalosema Wanamatengenezo juu ya Kanisa. Karibu sana ndugu mtazamaji, Wanamatengenezo juu ya Kanisa. Tutakuwa tukichambua kuhusiana na kanisa kama namba 71, 72 na 73 tuliofika yanavyozidi kuelezea zaidi kuhusiana na nini maana ya kanisa. Na hapo tumeona katika somo lililopita kanisa la kweli, kwamba mwenye mamlaka ya kulijenga ni Yesu mwenyewe, sio mwanadamu. Mara nyingi wanadamu wamekuwa wakijenga tu, wakijenga nini tunaita masinagogi, na sio masinagogi ya kawaida, ila ni masinagogi ya shetani au shamba la bibi kwa lugha nyepesi, sehemu ya kupiga pesa. Kwa hiyo karibu katika somo hili la tutakapokuwa tukichambua kuhusiana na Wanamatengenezo juu ya Kanisa. Basi uko nami mwinjilisti Kadebuye, lakini pia tuko naye Profesa Paul. Bila kupoteza wakati nimkaribishe anapowasalimia ndugu watazamaji, na baada ya hapo tutakwenda kuomba, na baada ya hapo tutakwenda moja kwa moja katika kanisa, katika somo hili linalosema Wanamatengenezo juu ya Kanisa. Dr. Paul, karibu sana katika nafasi nyingine ambayo Mungu ameruhusu tuweze kuipata na kuitumia katika kuendelea kujifunza. Karibu sana.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Amina.
Naomba kabla ya kwanza tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakuomba na tunakusihi tupatie Roho wako triple portions, vipimo vitatu, ili tukaelewe kanisa ni nini, na tukishaelewa kanisa ni nini, basi tuchague kanisa ambalo umetutaka sisi tuliingie. Sio kukurupuka kwenda kujenga majengo na kuanzisha kazi za mikono ya wanadamu, tukidanganyia watu kwamba ni kanisa na kumbe ni mashamba ya bibi.
Amina.
Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 73 lenye kichwa kinachosema Wanamatengenezo juu ya Kanisa.
Kanisa.
Yaani ninachotaka kusema ni hivi jamani, ni hivi mnasikia? Kwamba dhana tulio nayo vichwani ni dhana chafu ya Kikatoliki, kudhani kwamba kanisa ni lile jengo na kwamba eti tunaenda kujenga kanisa. Hujasikia? Twende tukajenga kanisa.
No.
Tunataka kujenga kanisa. Ninyi mna uwezo wa kujenga kanisa? Si mna uwezo kujijengea sinagogi tu la shetani, lakini hamna uwezo wa kujenga kanisa.
Ah, yes.
Mwenye uwezo, mwenye mamlaka duniani, mbinguni na duniani, la kujenga kanisa ni Yesu Kristo peke yake, kwa njia ya Roho wake.
Amina. Amina.
Kwa hivyo naomba nisomee fungu la maandiko katika kitabu cha Waebrania 12:22 hadi 24.
Naam, anasema fungu hilo ni kama fungu lililopita katika somo lililopita. Anasema, bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na
Ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya kunyunyizwa ni Roho Mtakatifu, si ndio?
damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Amina.
Haya.
Amina.
Matendo 2:47, hebu nisomee hapo.
Anasema Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Bwana sio mwanadamu, si ndio jamani?
Naam.
Kanisa linajumuisha wale wote ambao wataokolewa. Nisomee na Waefeso 1:22 hadi 23.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake.
Ukamilifu.
Anasema ukamilifu wake anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Ehe. Kanisa hili linajumuisha Mungu anayekaa ndani yetu kwa Roho wake Mtakatifu.
Yetu. Amina.
Kanisa halijumuishi washiriki wasio watakatifu. Na nielewa jamani?
Amina.
Yaani mtu asiye mtakatifu huyo sio nini?
Sio kanisa.
Sio kanisa. Sio jengo lililojaa wenye dhambi, bali ni jengo linalojumuisha watakatifu. Linajumuisha waliotakaswa.
Amina.
Umesikia huko?
Amina.
Nisomee Wakorintho wa kwanza 1:2.
Anasema kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu.
Haya. Kanisa limejengwa juu ya ukweli.
Ukweli.
Umesikia huko jamani?
Amina. Amina.
Nisomee Timotheo wa kwanza 3:15.
Lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Kuenenda. Nguzo na msingi wa kweli.
Wa kweli.
Ehe. Kanisa ni utimilifu wa huyo Roho Mtakatifu wa Mungu na Kristo. Hebu nisomee hiyo fungu jingine.
Anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubalika kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Ehe.
Hiyo ni Petro wa kwanza 2 fungu la 5.
Ehe. Kanisa hili limejengwa kwa mawe yaliyo hai, sio mawe yaliyokufa. Katika Waebrania tunaambiwa kuhusu mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza. Neno mkuu linaweza kutafsiriwa kiulimwengu au Katoliki. Mungu ana kanisa la kiulimwengu au Katoliki ambalo wanadamu wamejaribu kugushi. Hii Katoliki iliyopo ni ya nini? Ni ya kugushi. Lakini Mungu ana Katoliki, yani Catholic maana yake kila mtu dunia ulimwenguni kote.
Yes.
Anasema bali, nisome na hiyo bali ninyi.
Anasema bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote. Anasema na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Hiyo ni katika Ibrania 12:22 hadi 24.
Ehe.
Biblia inasema kuhusu kanisa kwamba Mungu ndiye mwamuzi.
Amina.
Mungu ndiye nani?
Mwamuzi.
Kwa hiyo haijaachwa kwa papa au viongozi wa kidini kuamua kanisa linajumuisha nani. Siwezi kuhukumu hilo na wala mtu yeyote hawezi isipokuwa Roho akilifunua.
Amina.
Wanadamu wanaweza kuwa na kipande cha karatasi kinachosema wao ni washiriki wa kanisa fulani, si ndio jamani? Hata hivyo ni Mungu pekee ndiye mwamuzi wa hili, na majina yao yameandikwa mbinguni na Mungu mwenyewe mwamuzi wa wote, si ndio?
Amina.
Hivi vya kwetu hivi ni vya kuonyeshana, lakini wameandikwa wapi? Huko mbinguni. Je, Wanamatengenezo walifahamu nini kuhusu kanisa? Eh? Tunaanza na nani? Na John Wycliffe anasema hivi, kuna kanisa moja tu la ulimwenguni pote linalojumuisha mwili wote wa waliochaguliwa tangu awali. Wote watakaookolewa katika raha ya mbinguni ni washiriki wa kanisa takatifu na sio zaidi ya hapo. Wycliffe hakuamini kwamba wale ambao hawakuokolewa walikuwa washiriki wa kanisa takatifu la Mungu. Mwingine ni Matias wa Jano. Kanisa ni mwili wa Kristo, jumuiya ya wateule, Wakristo wote walio na roho wa Yesu aliyesulubiwa. Mnasikia? Wakristo wote walio na roho wa Yesu aliyesulubiwa na ambao wamesukumwa na roho yule yule na ambao peke yao hawajamwacha Mungu wao, ni kanisa moja la Kristo.
Wa Yesu Naam.
Bibi harusi wake mzuri, mwili wake, mwili wa Yesu Kristo aliyemuweza na asiyeweza kugawanyika kabisa, jumuiya ya watakatifu.
Naam.
Nasikia? Haigawanyiki wala haiwezi kugawanywa. Ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye pamoja na Baba na Roho Mtakatifu daima hukaa katika kanisa lake na katika kila sehemu isiyo ya maana sana yake, akishikamana, akitia nguvu, akitegemeza kitu kizima na sehemu zake zote. Nakuja kwa John Hus. Unajua John Hus alichomwa kwenye mti kwa ajili ya ukweli huu wa kanisa.
Aisee.
Jina Katoliki linamaanisha ya kiulimwengu, na John Hus anatoa maoni yake kuhusu kanisa moja la kweli la kiulimwengu au Katoliki. Na hiki ndicho alichokishikilia. Hebu nisomee hapo.
Anasema watu wawili wenye haki wakikusanyika pamoja katika jina la Kristo, pamoja na Kristo kama kichwa, kanisa takatifu la pekee, na vivyo hivyo watatu au wanne na kadhalika, kwa hesabu yote ya wale waliochaguliwa
Tangu asili.
tangu asili bila mchanganyiko, lakini takatifu Katoliki, yaani kanisa la ulimwengu pote, la ulimwenguni pote, ni jumla ya waliochaguliwa tangu awali, wote waliochaguliwa tangu awali katika ulimwengu, wote waliochaguliwa tangu awali, waliopo, waliopita na wajao.
Tangu awali. Walio. Ehe. Kanisa, endelea.
Anasema kanisa la kiulimwengu ni moja, likimsifu Mungu tangu mwanzo wa ulimwengu mpaka kwa malaika watakatifu, ni sehemu ya kanisa takatifu Katoliki.
Ehe.
Kanisa takatifu lina sehemu mbili, wale ambao hawajafanya dhambi na wale ambao wameacha kufanya dhambi.
Ehe. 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 Wale ambao hawajafanya na wale walioacha kufanya nini?
Dhambi. Dhambi.
Je, kama watu bado wana michepuko?
Hapo hakuna kanisa la Mungu.
Ni wale watu wanaibaiba pesa huko kanisani.
Hakuna kanisa la Mungu hapo.
Ehe.
Lakini kunaweza kuwa na swali kidogo hapa, dokta. Wale ambao hawajafanya dhambi ni akina nani? Maana walioacha kufanya dhambi hata mimi nawajua, hata mtoto wa la kwanza anaweza akawajua.
Jamani, kuna malaika mbinguni. Naposema za Church Triumphant, kuna malaika mbinguni.
Amina.
Yaani kanisa hili linajumuisha na wale wa mbinguni pia.
Amina. Amina. Basi tuendelee. Anasema kanisa Katoliki ni bibi harusi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bibi harusi anasema, nasema safi, asiye na mawaa na asiyeweza kamwe kunajisiwa.
Nasema
Kristo ni mtu binafsi, Mungu wa kweli na mwanadamu, akitoa uzima wa kiroho na mwendo kwa kanisa.
Na kila mshiriki wake, na bila ushawishi wake halingeweza kuishi au kuhisi.
Ehe. Tunakuja Martin Luther, sawa? Martin Luther alijibu kuhusu maoni ya Husi juu ya kanisa kwa kukubaliana. Hebu nisomee naye hapo anasemaje?
Anasema baadhi ya mafundisho ya John Huss na
wa Bohemia.
Naam, ni ya kweli kabisa. Hii ni hakika, kwa mfano kwamba kuna kanisa moja tu la ulimwengu wote, na tena kwamba sio lazima kwa uokovu kuamini kanisa la Kirumi kuwa ni bora kuliko mengine yote. Iwe Wycliffe au Huss amesema hivyo, sijali, ni ukweli. Anasema hakuna kanisa lingine kuliko kusanyiko la wale walio na neno la Mungu na Wanatakaswa nalo.
wanatakaswa nalo.
Amina.
Yuli Kivingo anasema katika kila taifa mtu aaminiye kwa moyo katika Bwana Yesu Kristo ameokolewa.
Amina.
Hili ni kanisa ambalo bila kuwamo hakuna mtu anayeweza kuokolewa. Kanisa la kiulimwengu limeenea ulimwenguni kote, popote penye imani katika Yesu Kristo, katika Indies na vile vile Zurich. Na kuhusu makanisa ya mahalia tunayo huko Berne, Schaffhausen hapa pia, lakini mapapa, makardinali wao na mabaraza yao si kanisa la ulimwengu wote, wala si kanisa hasa. Haya, tuje kwa Hupa wa Uingereza aliyechomwa kwenye mti mwaka wa 1555. Hebu nisomee hapo alichokuwa naamini.
Anasema mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, ninaamini na kukiri kanisa moja tu la Kikatoliki na la ulimwengu wote, ambalo ni kusanyiko takatifu la waumini ambalo wameteuliwa, anasema ambao wameteuliwa na kuchaguliwa tangu awali kwa uzima wa milele kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu.
Endelea.
Anasema ninaamini kwamba kanisa hili halionekani kwa macho ya mwanadamu na linajulikana tu na Mungu.
Na Mungu. Nasikia?
Naam. Na kwamba kanisa hilo hilo halijawekwa, anasema
halijawekwa,
limezingirwa na kuwekewa mipaka. Anasema ndani ya sehemu fulani ya mipaka, lakini limetawanyika na kuenea katika ulimwengu wote, lakini limeshikamana pamoja
moyoni
na katika mapenzi na roho na kwa kifungo cha imani na mapendo.
Umesikia hapo?
Ninaamini kwamba kanisa hili lisiloonekana ni shamba la Bwana Mungu ambalo hamna magugu wala Mende.
wala mende.
Ni nyumba na makao ya Roho Mtakatifu. Na ndani ya kanisa hilo hakuna Kaini, Yuda wala tajiri mlafi mwovu.
Kaini, Umesikia hapo jamani?
Kanisa lile lile anasema ni mwali wa Kristo.
Ni mwili wa Kristo.
Naam, ni mwili wa Kristo ambamo hakuna mshiriki
aliyeoza,
mpotovu au aliyeambukizwa. Anasema ni mwezi ni mwenzi wa Kristo aliye safi na mtakatifu, asiye na kunyanzi na asiye na mawaa.
Ni mwenzi wa Kristo Ni mtakatifu.
Ni mtakatifu na hana lawama. Anasema amesafishwa na kutakaswa katika damu na kweli na kwa neno la kichwa chake cha mwezi wake okay, na mwenzi wake Yesu Kristo.
na kwa neno na mwenzi mpendwa Ehe, unasikia hapo?
Amina.
Si mtihani unakuwa mgumu sana kwa eti ulikuwa unajua kanisa ni nini?
Nilikuwa najua ni majengo tu.
Haya. John Wesley, sawa?
Naam.
Kama vile wawili au watatu wamekusanyika kwa jina lake, yuko Kristo. Kwa hiyo ambapo waumini wawili au watatu wamekutana pamoja, kuna kanisa. Si ndio jamani?
Naam.
Eti kanisa lenu liko wapi? Mbona hata hamjajenga ni kanisa? Unaona? Eti sasa ninyi mmejenga wapi? Kanisa lenu liko wapi?
Tukikutana chini ya choo, chini ya handaki, ndiyo kanisa jamani. Sasa kama wanatufukuza kutuua kwa sababu tumekataa Utatu Mtakatifu, tunakusanyika chini ya mti, hilo ndio kanisa.
Au nyumbani kwa mtu.
Au nyumbani kwa mtu, hilo ndio kanisa, au shuleni.
Ngoja kidogo Profesa, kabla hujaendelea. Niliposafiri siku moja kwenda Mara kule, kwa mwenyeji wangu nilikofikia, nilikuta nyumba yake aliyojenga ameacha uwanja mkubwa ndani. Sasa nikawa namuuliza kwa nini uliacha uwanja mkubwa? Anasema hili ndo kanisa. Ndo jengo la kanisa. Kwa hiyo nikawa nimefurahi pia kwamba kanisa lake lipo ndani. Yaani au sijui hata nielezeje sasa kulingana na concept ya tulioitoa, lakini wao kama kanisa wanakusanyikia ndani mwa bwana huyo.
Asema hivi, hivyo ndivyo asemavyo Mtakatifu Paulo anapomwandikia Filemoni, anataja kanisa lililo katika nyumba yake, akionyesha wazi kwamba hata familia ya Kikristo inaweza kuitwa kanisa.
Amina.
Si ndio jamani? Eti wako wawili watatu, eti tujenge kanisa. Ninyi tayari ni kanisa. Kadhaa kati ya wale ambao Mungu amewaita. Hivyo neno la awali linaonesha vizuri, wakiungana pamoja katika kusanyiko moja, waliunda kanisa kubwa zaidi, kama kanisa la Yerusalemu, yaani wale wote walioko Yerusalemu ambao Mungu aliwaita hivyo. Mara nyingi anatumia neno katika idadi ya wingi. Kwa hiyo Wagalatia 1:2, Paulo mtume kwa makanisa ya Galatia, yaani kusanyiko la Kikristo lililotawanyika katika nchi hiyo. Kuna Mungu mmoja na Baba wa wote aliye na roho ya kufanywa wana ambayo hulia mioyoni mwao Aba, yaani Baba, ambaye hushuhudia daima kwa roho zao kwamba wao ni watoto wa Mungu aliye juu ya yote, wakienea nafsi yote, wakijaza mbingu na nchi na ndani yenu nyote, kwa namna ya pekee kuishi ndani yenu ambao ni mwili mmoja kwa roho mmoja, akifanya nafsi zenu makao yake ya kupendwa, mahekalu ya Mungu akaaye. Hapa basi kuna jibu la wazi lisilo la kipekee kwa swali hilo. Kanisa ni nini? Yaani kanisa Katoliki au la ulimwengu wote ni watu wote katika ulimwengu ambao Mungu amewaita kutoka ulimwenguni ili kuwapa haki ya kuwa na tabia iliyotangulia.
Amina.
Yaani kuhusu kuwa mwili mmoja waliounganishwa na roho mmoja, wakiwa na imani moja, tumaini moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja na Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya hao wote. Kwa hakika ikiwa mambo haya ni hivyo, kanisa la Rumi si sehemu ya kanisa Katoliki.
Naam. Sasa hapo kuna vitu ndio watu wavielewe. Kuna watu concept, yani wakisikia tu kanisa Katoliki wanajua ni Rumi.
Katoliki maana yake, yani Katoliki maana yake ni universal, yani ya kidunia.
Yes, yani
maana ya Katoliki, lakini kuna kanisa Katoliki la Kirumi. Lakini kuna kanisa Katoliki linaweza lisiwe la Kirumi.
Lakini ni Katoliki.
Kwa mfano la Wanamatengenezo, Katoliki ya Wanamatengenezo, yani kila waliko Wanamatengenezo wanakiri imani hii. Hii ndio nini? Kanisa.
Kwa hiyo ninachotaka waelewe tu kwamba hiyo terminology Katoliki maana yake ni ya
universal, ya kiulimwengu.
Yes. Amina.
Tuje kwa William Miller wa mchakato wa marejeo, si ndio? Wa Adventista wa Sabato.
Naam.
Haya, hebu anasemaje yeye?
Anasema ninapaswa kupinga kuitwa kwetu katika nafasi inayohusika kanisa lenye jina lolote. Anasema kuliita dhehebu lolote kanisa la Waadventista, kanisa la Mungu au jina jingine lolote.
Jina lingine lolote.
Naliona kuwa kinyume na matumizi ya mitume. Kanisa kulingana na maandiko ni kusanyiko la kidini lililochaguliwa na kuitwa kutoka ulimwenguni kwa fundisho la Injili kumwabudu Mungu wa kweli kulingana na neno lake.
Haya, endelea na hapo inaulizwa.
Inaulizwa, je, unakataa jina la Waadventista? Kwa kujibu, ninakataa. Wakati ninatumika, Anasema linatumika kwa kanisa, lakini sio Linapotumika kwa wale wanaofanyiza kanisa.
Linatumika? Haya. Na Ellen G. White anasemaje?
Mungu analo kanisa, sio kanisa kuu wala sio lililoimarishwa na taifa, lililoanzishwa na taifa, wala sio madhehebu mbalimbali.
Au lililoanzishwa na taifa, si ndio?
Ni watu wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake.
Tangu mwanzo.
Anasema tangu mwanzo roho za waaminifu zimeunda kanisa duniani.
Asante.
Naam.
Haya, tuje na Alonzo T. Jones alitoa kauli mara moja kuhusu matengenezo. Alieleza kwamba watu wangeweza kuwalalamikia viongozi, sawa, katika kanisa la Kirumi vyovyote walivyotaka, lakini hadi walipokuwa tayari kutambua ukweli kuhusu kanisa, ndipo kanisa la Kirumi halikuwa kanisa hata kidogo.
Naam, naam.
Hakungeweza kuwa na matengenezo. Aliifupisha kwa namna hii. Hebu nisomea hapo, na huyu Alonzo T. Jones ndio tumeangalia, ndio somo namba 71, si ndio? Kwamba yani kanisa, unaposikia kanisa, yani kanisa ni kitu ambacho ni so delicate, yani kwamba ni Kristo mwenyewe ndiye anaweza kukitunza, ndiye anaweza kulianzisha kanisa.
Yes.
Lakini wanadamu wanapoenda na maajenda yao bila kufuata mapenzi ya Mungu, walioanzisha ni sinagogi la Shetani, shamba la bibi, kupigwa pesa, wewe utakuwa mwenyekiti, wewe utakuwa president, wewe baba askofu, mwingine katibu, ni kugawana gawana pesa tu na masurufu.
Amina. Naam.
Hakuna kanisa. Kwa hiyo tunakuwa na kanisa Katoliki la Kirumi kule Vatican na makanisa yako mengine hayo yote yote yamefuatisha nini? Mfano wa Vatican. Nisomee hapo.
Naam, Alonzo T. Jones anasema watu waliamini kuhusu kanisa la Kirumi kwamba kanisa lilikuwa sanduku la Mungu, meli ya wokovu au rubani.
Mali ya wokovu.
Naam, rubani, nahodha na wafanyakazi wote wanaweza kuwa maharamia.
Rubani, nahodha, maharamia, si ndio?
Naam.
Yani rubani, nahodha na wafanyakazi wote hawa wanaweza kuwa nini? Maharamia.
Maharamia, yes.
Unajua maharamia?
Maharamia.
Maharamia kwa Kiingereza tunahitaji pirates, si ndio?
Pirates, okay.
Au majambazi, ningesema marine leaders kwa lugha nyingine.
Naam.
Maharamia ni wale wanaoiba meli, wanaoiba kwenye meli.
Sawa.
Kwa hiyo kama ni meli, kwa hiyo ni maharamia tu ndio walio kwenye meli. Endelea.
Okay. Na kutumia kila mwendo wa meli kwa madhumuni ya kiharamia tu, na kuipakia hadi mahali pa kuzama na nyara za kiharamia, na kuifanya ielekee moja kwa moja kwenye upotevu.
Na nyara za kiharamia. Upotevu.
Naam. Hata hivyo, ile meli ya zamani yenyewe ilikuwa sawa na ingefika salama kwenye bandari ya mbinguni.
Ile meli ya zamani ya wakati wa mitume au ya wakati wa Ellen G. White inaweza kufika kwenye bandari ya nini?
Naam. Ya mbinguni.
Lakini hii meli mpya nasema ina matobo ambayo ni maharamia ndio wanaiendesha, haiwezi kufanya nini?
Naam. Kufika.
Kufika. Endelea.
Anasema kwa hiyo shikamana na safina, simama karibu na merikebu ya zamani, na utakuwa salama na hatimaye utatua kwenye ufuo wa mbinguni.
Ya zamani. Ufuo wa mbinguni.
Hiyo misingi ndiyo, anasema hiyo kimsingi ndiyo dhana iliyoshikiliwa na kwamba kwa muda mrefu ilikuwa imefundishwa na katika Baraza Kuu la Basel mwaka 1000
Hiyo kimsingi. 1432.
mjumbe wa Papa aliwahimiza Wabohemia kwamba wakati wa gharika ya Nuhu wote wasiokuwa ndani ya safina waliangamia. Ili mradi upotovu huu uingizwe kwa anasema uliingizwa kwa utaratibu, kupokelewa kwa upofu na kukumbatiwa kwa furaha.
Ili mradi uliingizwa.
Bila shaka matengenezo hayakuwezekana.
Asante.
Lakini mara tu walipotokea watu wenye ujasiri wa kusadikishwa na uhakika wa ukweli na kusema wazi wazi na kwa uthabiti kwamba mfumo wa Kirumi sio kanisa hata kidogo. Anasema katika kipengele chochote au kwa maana yoyote, Basi matengenezo ya kanisa yalikuwa yameanza. Huenda ikawa kwamba tunapaswa kutambua ukweli huu leo kwamba inaweza kusababisha matengenezo ya kisasa.
Inawezekana, eh?
Inawezekana kwamba tunapaswa kugundua ukweli huu leo ili iweze kusababisha matengenezo ya ya kisasa.
Na haya ndio tunataka matengenezo ya kisasa, kwamba hayo majengo mnayojivunia kwamba ni kanisa, hapana. Hiyo ni tungesema ni kama baa ya nini ya pombe tu. Ni kama tunaita nini social club, si unaona?
Naam.
Social club.
Yes.
Wana Yanga si wana timu ya mpira na ofisi zao. Wana Simba.
Hivyo hivyo.
Yaani kuna kitu kinachoitwa kanisa.
Amina.
Kanisa ni tofauti na nini na social club. Haya, nadhani mtaanza kunielewa kadri ninavyokwenda taratibu. Ninachotaka ni kukujengea picha kwamba hapo ulipo nyumbani unatishiwa uhai wako, unaweza ukawa unaabudu hata chooni au gerezani. Hilo ndilo nini? Kanisa.
Ndilo kanisa.
Maana Roho Mtakatifu yuko hapo.
Amina.
Muhitasari kwa kauli zilizopo hapo juu ambazo tumezitoa. Kanisa sio wale wanaoendelea katika dhambi, ndio jamani?
Naam, naam.
Ni mnaendelea katika dhambi alafu eti njoo kwenye kanisa letu.
No.
Mmeacha dhambi eti wakikualika mmeacha dhambi. Kama mmeacha dhambi nakuja huko.
Yes.
Namba 2, kanisa sio jumuiya ya wenye dhambi, si ndio?
Naam.
Ile jumuiya ya wenye dhambi, hapana, hilo sio kanisa. Tatu, kanisa sio dhehebu.
Dhehebu. Naam.
Si eti SDA mara Katoliki Baptist, hilo sio kanisa. Nne, kanisa sio lile linalojumuisha Yuda au Kaini. Yaani kuna kina Yuda na kuna Kaini wanaendelea kuibaiba sijui na kufanya, hapana, hilo sio kanisa. Tano, kanisa sio nafsi zilizopotea. Wale wanaojijua kwamba wamepotea na wanaenda motoni, hiyo sio nini?
Sio kanisa.
Sita, kanisa sio magugu au mende.
Mende. Naam.
Hao wanaosema eti ngano na magugu ati lazima watu wawe wamefanya nini? Wamekamilika. Saba, kanisa sio jengo lililojengwa kwa mikono wala si kanisa kuu kuu kuu. Kwamba hili kanisa letu, kanisa letu. Na hiyo ndio kujisebedua na kujimwambafai kwa kanisa la SDA. Unalichezea kanisa la Mungu. Eti ni kanisa la Mungu kweli?
Hapana.
Kwa hiyo kanisa ni moja, jumuiya ya wateule, si ndio?
Amina.
Mbili, kanisa ni jumuiya ya watakatifu. Tatu, jumuiya ni watu wanaolifanyiza ni pamoja na Mungu, unasikia?
Amina.
Kristo, unasikia? Na malaika
Naam. Watakatifu.
na malaika watakatifu, si ndio?
Amina.
Nne, kanisa ni wameacha kufanya dhambi au kama hawajatenda dhambi.
Dhambi.
Tano, kanisa wanazishika amri zake na kuwa na imani ya Yesu.
Ya Yesu.
Sita, kanisa wote wana Roho Mtakatifu, si ndio jamani?
Mtakatifu. Amina.
Kama hawana Roho Mtakatifu, haya mavikao wanaenda kuchaguana, wanakula na rushwa, eti hao nao ni kanisa?
Hakuna kanisa hapo.
He. Saba, kanisa wao ni utimilifu wake anayevijaza vyote katika yote. Nane, kanisa limetawanyika duniani lakini bado limepangwa na Roho Mtakatifu. Tisa, kanisa halionekani kwa macho ya mwanadamu, na watu wanapoinuka ili kuthibitisha ukweli kuhusu kanisa na jinsi lilivyo, ndipo matengenezo huanza. Kama sasa hivi yameanza. Haya, nipende kuhitimisha. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Ujumbe huo tunaoleta sasa hivi kanisa, wewe unang'ang'ana na majengo, si ndio?
Ndio.
Unajang'aa sijui kujenga ma university wakati Yesu anakuja kesho. Bwana, eti tukijengo watu wane utawajengea kanisa?
Hapana.
Haya, hapa Mwanza tuko wangapi?
Tuko wachache sana.
Eti hapa Mwanza tunafika hata 20 au tunafika hata 50?
Hapana. No.
Haya, unajenga kanisa la watu wangapi?
Hakuna.
Kwa hiyo ni makanisa ya nini?
Ya nyumbani.
Home churches. Ndio Mungu ameyaordain, ndio Mungu ameyapanga.
Yes.
Anasema ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yatengenezeni mapito ya Bwana, inyosheni njia ya mfalme mkuu Yesu.
Maana anakuja hakika. Mafundisho yasiyo katika Biblia ni upuuzi mtupu kuyafuata. Bwana anasema, tazama nimekuwekea baraka na laana, uzima na mauti, chagua. Dhana ya kanisa iliyoletwa na Utatu Mtakatifu au nadharia ya kina Kaini, uende motoni. Umesikia jamani?
Naam.
Au ukiri kwamba Kristo alikuja kwa ajili ya kukufia wewe na ameweka kafara ya kweli ya hema takatifu ili uokolewe nawe utaishi.
Amina.
Napoleta kweli hizi, napenda kuwatahadharisha kila siku kwamba tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Ellen White alionya, vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 ukurasa 122. Tunasema hakuna kujenga makanisa. Ujumbe huu ni wa saa 11 wa lala salama. Tunasalia manyumbani kulingana dhana ya kanisa. Wengine wanapanga kufanya nini? Tujenge kanisa. Yaani kina Yuda wanaingia humu mapema sana. Kuna watu haki yao ni kupiga pesa. Na mimi hao nimeshawashitukia. Eti Kadebuya, ngoja nikuulize swali. Twende nao au tufanyeje hao watu wa namna hii?
Huwezi kwenda na Yuda, Pastor.
Pepeto linaendelea kupita siku hadi siku. Si ndio jamani? Wale wote ambao tumeshaona, yani imefikia hatua sasa hivi nilidhani ati tutakuwa wengi tutafanya kazi ya Mungu, lakini sasa hivi nimesema nitafanya mwenyewe kulingana na Mungu alivyo nibariki na wale watakao kuja kufanya kazi na mimi. Lakini hawa watu ambao wameanza mawazo machafu ya wizi huko huko, mjumbe wa Mungu anasema kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa ndio mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista. Na ni shilingi 5,000 tu kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, unasikia? Imani waliokuwa nayo na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Kwani viongozi maling leaders, tungesema pirates, maharamia, si ndio? Waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Nisikia hapo jamani? Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inayopita hapo kwenye skrini.
No.
Mitandao ya kifedha inapita kwenye skrini. Karibu tena kesho. Tutakuwa na series mifululizo karibu masomo 16 au 17 juu ya kanisa ni nini.
Amina.
Watu wamekuwa na dhana potofu. Wako tayari hata kuua mtu kwa sababu amepingana nao. Nachotaka ni kukuweka huru ili umwabudu Mungu nyumbani kwako. Unasikia jamani?
Amina.
Hili ndio, yani nyumbani kwako linaweza kuwa kanisa. Kwa mfano, mimi nilikuwa naabudia nyumbani kwa zaidi ya mwaka mmoja. Na hasara gani?
Hakuna. Hakuna.
Mungu atubariki mpaka tutakapokutana kesho. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Tupe leo riziki yetu, tusamehe madeni yetu kama nasi tunavyosamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu.
Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.